Kwa jina naitwa Fatma Omar Juma, ni mwanafunzi wa form 6 Utaani. Mimi kubwa nalotaka kusema, naamini kwamba wote mshaiona hii hatari iliyotokea. Tayari? Kubwa zaidi napenda niongelee kesi ya form 6. Mwajua tuna mtihani form 5 na takriban baki mwezi mmoja tu na vitu vyote ndo kama hivyo vishaungua. Kwa hiyo kwanza ndio hata niongelee hivyo. Lakini kwa kubwa zaidi nataka kusema dahalia, naomba kwa naiomba serikali sasa dahalia isiwe moja. Tayari? Kwa sababu ukiangalia wanafunzi wote tupo mule, jengo ni hilo moja. Ikitokea hatari zaidi leo, Mungu atunusuru. Tayari? Kwamba tumeamka moto haujashika vizuri, tumewahi kutoka nje, lakini in case imetokea siku nyingine moto ukashika, watu labda wamelala, Mungu anaweza kila kitu, tutakuja tutaungua moto mule. Tayari? Kwa mimi kikubwa naliomba serikali kwanza dahalia iongezwe, pasikae jengo moja. Tayari? Alafu ndio hivyo. 6 ukiangalia ndio hivyo, tuna mtihani mwezi wa 5. Alafu madaftari yote hapo kule juu yameungua. Sasa hatu hatujui hela zote, mengine hatujamaliza kulipa hela za mwaka yote, hela zote zipo huko juu. Kwa tunaiomba kwanza serikali liangalie hili vizuri.
Kwa majina naitwa Rayani Msaji Ali, natokea skuli.
Subiri dada, subiri kidogo, subiri. Hebu jitande uzuri alafu kae utulie kwanza.
Kwa majina naitwa Rayani Msaji Ali, natokea skuli ya Utaani, ni mwanafunzi wa kidato cha nne.
Sasa.
Tunashukuru kwa kuja kututembeleeni wana serikali, lakini tunawaomba, je, sie tuliokabiliana na mitihani ni vipi kuhusu sie kimasomo, ni vipi kuhusu kusoma na ni vipi yani kuhusu, kwa sababu vimeungua vitu vingi skulini dahalia. Sasa tunaomba mashirikiano yenu serikali, na tunamwomba Mheshimiwa Rais atusaidie na asituache mkono. Asanteni.
Ah, subiri, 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 subiri.
Subiri kwanza, subiri, subiri. Haya.
Ah, okay.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ina Mzee Saleh na kwa sasa nina nyaraka au nina nyadhifa ya rais katika shule ya Utaani. Kwanza lilitokezea tukio la shoti. Baada ya hapo tukaamua kutoa wanafunzi wote tukawaleta huku, nikashiriki katika tukio la kuwapeleka wanafunzi wote hospitali, tukahakikisha wanafunzi wote wamefika hospitali katika muda unaotakiwa. Maombi yangu kwenu nyie kwamba hata kama yani tuombeni huo msaada unaokuja basi msituchanganyishie lebo pamoja na dahalia, kwa sababu mimi nina imani inatuathiri. Lakini pia chengine tunaombeni mutufanyie dahalia iwe kubwa, kwa sababu yani kama ni hiyo Mungu tu kutusaidia, lakini dahalia ilikuwa finyu kwao, hata ile kutoka basi tulikuwa tunatoka katika hali ya utofauti zaidi. Lakini pia vyoo viongezwe na mambo mengine, pia mtusaidie katika masuala madaftari na ma reference, especially advance. Advance ukiangalia tuna ma reference tofauti tulionunua, mengine 45, mengine 50, mengine 60, makalkuleta hayo tulionunua 50, yote yameteketea katika jengo la dahalia. Kwa tunaombeni msaada wenu.
Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uzima. Hilo ndio la kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini jengine kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mtihani huu ambao umetokea. Mtihani huu Mwenyezi Mungu amejalia kwamba nyote mko katika hali ya usalama. Tunayo taarifa kwamba kuna wanafunzi wameshtuka, lakini na wao pia tutakwenda kuwashughulikia vile vile. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo la msingi tumesema tuje tuonane nanyi. Tunajua kwamba madhara yaliyotokea ni makubwa kwa sababu ya hali ya moto ulivyojitokeza. Moto umeweza kuteketeza jengo lote, lakini pamoja na hayo mnatakiwa nyie muone kwamba kuishi hapa hii ni dharura. Tumeelewana vizuri? Kukaa hapa ni nini? Dharura hii ina maana kwamba nyie mnatakiwa mubakie hapa hapa. Asije akaja mtu akakwambia nimetumwa na mzazi wako nije nikufate nikuchukue. Huwezi kujua hayo mazingira ambayo utakwenda kuyakuta huko. Lakini mkibaki hapa mtabaki katika hali ya usalama zaidi. Kwa hiyo ni vyema kubakia hapa ndugu zangu. Tumeelewana vizuri? Haya matatizo ni yetu sote. Matatizo haya ni yetu sote. Kwa hiyo kila mmoja kaguswa na tatizo hili ambalo limejitokeza leo hii. Tumepata taarifa hatua ya awali kwamba kulitokea shoti, lakini leo hali ilikuwa mbaya zaidi. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mnatakiwa muwe na ustahimilivu, muendelee kuwa na subira. Tunajua kuna wanafunzi form 4 wanajitayarisha na mitihani, lakini na acheni niseme basi, form 4 wanajitayarisha na mitihani, lakini na form 6 kesho kutwa wanafanya mitihani. Madaftari tayari yameungua kule, au sio? Lakini sio sababu kwamba nyie mtafeli, wala sio sababu kwamba nyie hamtoendelea na masomo. Masomo mtaendelea kama kawaida.
Na walimu wataendelea kufundisha na utaratibu wa serikali utafanyika. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kwenye hili tunatakiwa tuwe na ustahamilivu mkubwa na tukae tuwasikilize walimu wanatuelekeza nini. Asije mzazi akakwambia mie wewe onana naye, kama ni baba ni mama onana naye, lakini wewe ubakie wapi? Mubakie hapa hapa. Tumeelewana? Haya, kama kuna lolote mimi niseme, nitaka kuambia hayo, lakini nilisema kwamba tuje tuonane. Haiwezekani kwamba hasara iliyotokea ni kubwa tukawaacha tu hivi hivi.